Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Serikali za Mitaa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kamati ya LAC naomba kutoa taarifa ya kamati kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyotokana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa ukaguzi wa hesabu za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2020/21. Taarifa hii inatolewa kwa mujibu wa kanuni 136 mabano 17 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Naomba taarifa yote ya kamati ingizwe kwenye Hansard. Taarifa ya kamati yetu ina page zaidi ya 60. Hii inayosoma ni summary. Kwa naomba na summary vile vile iingizwe kama isipojitosheleza. Mheshimiwa Spika, maelezo ya jumla. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, hivyo kuwa na fursa ya kukutana hapa leo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha taarifa yenye uchambuzi na maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC. Taarifa hii inatokana na taarifa ya hesabu pamoja na maoni ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyotokana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa za mitaa. Uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, baada ya kupokea taarifa ya serikali kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyotolewa katika mkutano wa 9 wa Bunge, kamati ilifanya uchambuzi wa taarifa hiyo ili kubaini iwapo serikali imetekeleza kikamilifu maazimio hayo. Uchambuzi huo umefafanuliwa katika sehemu ya pili ya taarifa hii. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Spika, baada ya CAG kupokea majibu ya serikali na kuhakiki kwa mujibu wa vielelezo vilivyowasilishwa na serikali, kamati imepata fursa ya kupitia na kufanya uchambuzi wa taarifa ya CAG kuhusu utekelezaji wa maazimio hayo. Kwa kuzingatia uchambuzi wa taarifa hizo mbili zilizowasilishwa, kamati ina maoni ya jumla yafuatayo. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa ninaomba kuijulisha bunge lako tukufu kuwa hakuna azimio hata moja lililotekelezwa kwa ukamilifu. Hali hii imetokana na uzembe wa makusudi uliofanywa na baadhi ya maafisa masuuli katika mamlaka za serikali za mitaa kwa kudharau maazimio yaliyotolewa na Bunge. Hata hivyo, uchambuzi uliofanywa na kamati katika taarifa zote mbili umebaini kuwa mengi yaliyoelezwa na ofisi ya Rais TAMISEMI ni ufafanuzi tu wa hoja ya namna ya kutekeleza maazimio hayo badala ya utekelezaji wenyewe. Vile vile, kwa kiasi kikubwa maelezo yaliyotolewa hayaendani na maazimio yaliyotolewa na Bunge. Mchanganuo wa utekelezaji wa maazimio hayo kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa na CAG ni kama unavyoonekana katika jedwali namba 1 hapa chini. Azimio la kwanza. Azimio hili lilikuwa lina vipande ama vipengele vinne. Mosi, mfuko wa mikopo wa vikundi vya kina mama, vijana na watu walemavu. A, halmashauri 155 kushindwa kukusanya shilingi bilioni 47.01. Azimio hili limetekelezwa kwa asilimia 34. B, halmashauri 11 kushindwa kuhamisha shilingi bilioni 1.24 kutoka akaunti ya amana kwenda akaunti ya mifuko, haijatekelezwa. C, halmashauri 17 zilitoa mikopo ya shilingi bilioni 3.26 kwa vikundi bila kuzingatia uwiano ulioainishwa, halijatekelezwa. D, halmashauri 83 kutokuchangia jumla shilingi bilioni 6.68 kwenye mfuko kutoka kwenye mapato yake ya ndani. Hili limetekelezwa kwa asilimia 36 tu. Azimio la pili, upatikanaji wa ruzuku ya maendeleo katika mamlaka za serikali za mitaa. Azimio hili lilikuwa lina vipengele vitatu. A, Kuzingatia matakwa ya sheria ya matumizi ya fedha zinapopitishwa na Bunge halijatekelezwa. B. Kuweka angalau ukaribiano wa kiasi fulani cha ruzuku halijatekelezwa. C. Kutorejesha hazina fedha zinazokuwa zimepelekwa katika halmashauri haijatekelezwa. Azimio namba 3. Uwekevu na tija katika uwekezaji wa mitaji ya umma halijatekelezwa. Azimio namba 4. Manunuzi na mikataba ya upatikanaji wa huduma na bidhaa mbalimbali halijatekelezwa. Azimio namba 5. Upatikanaji wa stahili za watumishi kwa mujibu wa sheria halijatekelezwa. Azimio namba 6. Azimio hili lilikuwa lina vipengele viwili. Azimio hili linahusu ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. A. Kuhakikisha kuwa mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato ya Tausi unaanza kutumika katika halmashauri zote. Hili limetekelezwa kwa asilimia 92. B. Kuchukua hatua kali za kisheria kwa watendaji wote ambao wanakusanya mapato nje ya utaratibu, na lenyewe halijatekelezwa. Azimio namba 7. Matumizi yasiyofaa ya fedha katika akaunti ya amana. Hili limetekelezwa kwa asilimia 41. Azimio namba 8. Upotevu wa mapato katika mfumo wa kielektroniki ya kukusanya mapato halijatekelezwa. Azimio namba 9. Hasara ya kifedha kutokana na vitendo vya taasisi za serikali dhidi ya halmashauri. Azimio hili lina vipengele vinne. A. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya limetekelezwa kwa asilimia 33. B. Bohari ya madawa halijatekelezwa. C. Wakala wa huduma za ununuzi wa serikali GPSA ama GPSA halijatekelezwa. D. Wakala wa ufundi wa TEMESA umeme halijatekelezwa. Namba 10. Kuhusu uteketezaji wa dawa za binadamu katika hospitali na vituo vya afya, tumeambiwa utekelezaji unaendelea. 11. Mapungufu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo halijatekelezwa. Na 12 ni mapendekezo yote yaliyotolewa katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu hesabu za serikali za mitaa. Hili kiujumla limetekelezwa kwa asilimia 42. Mheshimiwa Spika, limebainika tatizo la CAG kutopewa baadhi ya nyaraka na vielelezo muhimu kwa ajili ya kufanya uhakiki pale anapohitaji kufanya hivyo. Kwa kufanya hivyo kunakwamisha na kuchelewesha utekelezaji wa majukumu ya jicho la Bunge pamoja na jitihada za Bunge kuhakikisha matatizo sugu ya matumizi mabaya ya fedha ya umma yanaondolewa na kunakuwa na ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa maoni hayo ya jumla, kamati ina maoni kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge kwa kila azimio lililotolewa na Bunge kama ifuatavyo. Mifuko ama mfuko wa mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, wakati wa uchambuzi wa hoja hii, kamati ilishindwa kupata majina ya wakurugenzi waliobainika kuisababishia hasara serikali kwa kushindwa kwa uzembe kusimamia utoaji wa mikopo na hatua zilizochukuliwa dhidi yao. Aidha, uchambuzi wa kamati katika azimio hili umebaini kuwa katika halmashauri 155 ambazo zilishindwa kukusanya shilingi bilioni 47.01 zilizotolewa kwa vikundi mbalimbali, ni halmashauri 129 pekee zilizoweza kukusanya shilingi bilioni 16.17 ambao ni sawa na asilimia 34 ya fedha zote zilizohojiwa, na kiasi ambacho hakijakusanywa ni asilimia 66 ya fedha zote. Katika halmashauri 129 zilizokusanya fedha hizo, halmashauri 31 zilitekeleza kikamilifu agizo la Bunge kwa kukusanya kiasi chote kilichohojiwa. Halmashauri 95 zilikusanya kiasi tu cha fedha kilichohojiwa, na wakurugenzi wa halmashauri 29 waliamua kutotekeleza agizo la Bunge kwa kutokusanya kiasi chochote cha fedha. Mchanganuo wa namna kila halmashauri ilivyotekeleza agizo hili umefafanuliwa katika kiambatanisho namba 1 cha taarifa hii ili kurahisisha hatua za kinidhamu dhidi yao. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini Ukiukwaji wa kanuni za uendeshaji wa mfuko kwa halmashauri 11 ambazo zilishindwa kuhamisha shilingi bilioni 1.24 kutoka akaunti ya amana kwenda akaunti za mfuko wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mpaka kuwasilishwa kwa taarifa hii ya kamati, hakuna majibu ya serikali kuhusiana na azimio hili, hali inayotia mashaka kuhusu matumizi sahihi ya fedha hizo. Orodha ya halmashauri ambazo hazikuhamisha kiasi hicho cha fedha kiko kiambatanisho namba 2 cha taarifa hii kurahisisha uchukuaji wa hatua. Kuhusu hoja ya halmashauri 17 zilizotoa mikopo ya shilingi bilioni 3.26 kwa vikundi bila kuzingatia uwiano, serikali imeshindwa kutoa majibu kuhusu hoja hii na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ili kufahamu iwapo fedha hizo zimefikiwa walengwa ama kuna dalili yoyote ya ubadhirifu wa fedha za umma. Orodha ya halmashauri zilizokiuka utaratibu huo ni kiambatanisho namba 3 cha taarifa hii kuwasaidia kuchukua hatua za kinidhamu. Mheshimiwa Spika, jumla Mheshimiwa, nataka kunywa maji lakini kuna inzi ameingia. Wanasema inzi ni suna. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jumla ya halmashauri 83 zilibainika kutochangia shilingi bilioni 6.68 kwenye mfuko kutoka kwenye mapato yake ya ndani, ambapo hadi kamati ilipokutana na CAG kiasi kilichokuwa kimechangiwa ni shilingi bilioni 2.4 tu. Katika kiasi hicho kilichotolewa, halmashauri 32 pekee ndizo zilizotekeleza kikamilifu agizo la hilo kwa kuchangia kiasi chote cha fedha kilichohojiwa. Halmashauri 12 zilichangia sehemu ya kiasi cha fedha kilichohojiwa. Aidha, kamati imesikitishwa na utendaji wa halmashauri 39 ambazo hazikuchangia kiasi chochote cha fedha kama ilivyoelekezwa. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa bado kuna kiasi cha shilingi bilioni 4.45 sawa na asilimia 64 ambacho hakijapelekwa katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri zilizotajwa katika kiambatanisho namba 4 cha taarifa hii. Mheshimiwa Spika, katika hoja hii ya mfuko wa mikopo kwa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kwa ujumla wake kumekuwa na upotevu wa fedha za umma za jumla kiasi cha shilingi bilioni 39.79 ambazo zingetumika katika uendeshaji wa mfuko huo. Vilevile zimebainika halmashauri zenye matatizo sugu ambapo matatizo yake yamekuwa yakijirudia katika hoja nyingi zilizoibuliwa na CAG. Baadhi ya halmashauri hizo ni halmashauri ya mji wa Geita, halmashauri ya wilaya ya Songwe, halmashauri ya wilaya ya Rungwe, halmashauri ya jiji la Tanga, halmashauri ya wilaya ya Musoma na halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Tumewatajia tena kuwarahisishia kazi. Upatikanaji wa ruzuku ya maendeleo katika mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili azimio la Bunge lililenga kuhakikisha kunakuwa na uzingatiaji wa kifungu cha 50A mpaka C cha sheria ya bajeti sura ya 439 inazozitaka taasisi za serikali kutumia kiasi cha fedha ambacho hakizidi kile kilichoidhinishwa na Bunge katika bajeti yake. Hata hivyo, majibu ya serikali hayajalenga kujibu azimio hili la kupeleka fedha pungufu au zaidi ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Kwa upande mwingine, azimio lilitaka serikali kuhakikisha fedha zinazotolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo hazirejeshwi hazina ifikapo mwisho wa mwaka wa fedha husika. Hata hivyo, rejea iliyofanywa na serikali ya kanuni ya 21 ya kanuni ya sheria ya bajeti haiondoi tatizo lililopo katika halmashauri, jambo ambalo ni kiashiria cha kudharau maamuzi yaliyotolewa na Bunge. Uwekevu na tija katika uwekezaji wa mitaji ya umma. Mheshimiwa Spika, Wajibu wa Bunge ni kuhakikisha fedha zinazoidhinishwa na Bunge zinatumika katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Hata hivyo, kumekuwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo haina tija wala faida kwa wananchi wa maeneo husika. Hali hii inasababishwa na baadhi ya wataalamu wa halmashauri wasio na uwezo wa kuandaa miradi yenye kuzalisha mapato ya kuwanufaisha wananchi. Uchambuzi umebaini kutokutekelezwa kwa agizo hili kwa kuwa taarifa ya serikali haijaeleza mipango madhubuti ya kuondoa changamoto iliyoibuliwa katika halmashauri zilizo nyingi nchini. Badala yake imetoa taarifa mwongozo ulioandaliwa mwezi Julai 2021 kabla ya kutolewa kwa maazimio haya, ambayo kimsingi haujaondoa tatizo ambalo kamati ilibainisha katika taarifa yake ya mwezi Novemba 2022. Manunuzi na mikataba ya upatikanaji wa huduma bidhaa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ukiukwaji wa sheria ya ununuzi ya umma sura ya 410 na kanuni zake kwa baadhi ya maafisa masuuli katika halmashauri mbalimbali nchini. Lengo la azimio lilikuwa ni kuhakikisha watendaji wote waliohusika na upotevu wa fedha za umma kulikosababishwa na kukiukwa kwa matakwa ya sheria hiyo kuchukuliwa hatua stahiki. Hata hivyo, kamati imesikitishwa na hatua iliyochukuliwa na serikali kwa kukiuka maazimio yaliyotolewa na Bunge kwa kuwaondoa katika nafasi zao wakuu wa vitengo vya ununuzi na ugavi 23 waliobainika kuwa na utendaji usioridhisha na kusababisha hasara na kuwapangia majukumu mengine badala ya kuwawajibisha na kulipa hasara waliosababisha, kama ambavyo imeainishwa na kanuni ya 53 ya sheria ya utumishi wa umma sura ya 298. Kwa kuwa kuwaondoa pekee ni kuzidi kuiongezea mzigo serikali, yani wage bill, kwa kuwa watalipwa mishahara yao kama ambavyo walivyokuwa katika nafasi zao za awali. Kwa hoja hiyo hiyo, serikali imeeleza kuwabadilisha vituo vya kazi wakuu wa vitengo vya ununuzi na ugavi 68 kinyume na azimio la Bunge la kuwachukulia hatua kali za kisheria. Tafsiri ya haraka na maoni ya kamati kuhusu hoja hii ni kuhamisha tatizo kutoka halmashauri moja kwenda nyingine, ikiwa ni pamoja na kuwaaminisha watumishi hao kuwa hakuna hatua zozote za kisheria zitakazochukuliwa dhidi yao pindi watakapokiuka taratibu za kiutendaji. Upatikanaji wa stahili za watumishi kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, hoja ya kamati ilijikita katika watumishi 33,405 ambao wanadai malimbikizo ya muda mrefu ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 63.83 pamoja na madai mengine ya watumishi 71,670 yenye thamani ya shilingi bilioni 96.65. Hata hivyo, katika hali isiyo ya kawaida, serikali imetoa maelezo ya kulipa malimbikizo ya mishahara kwa watumishi 66,233 kiasi cha shilingi bilioni 78.22, jibu ambalo ni tofauti na hoja iliyoibuliwa na kamati. Aidha, CAG ambaye ndio jicho la Bunge hajapelekewa vielelezo kuthibitisha kufanyika kwa malipo ya kiasi kilichotajwa katika taarifa ya serikali. Taarifa ya serikali vile vile imeeleza kuwalipa watumishi wengine 64,531 kiasi cha shilingi bilioni 74.32, lakini hakuna vielelezo vilivyowasilishwa kwa CAG kuhusiana na malipo hayo. Vile vile serikali imeshindwa kuwasilisha kwa ajili ya uhakiki nyaraka zinazoonyesha malipo ya shilingi bilioni 25.5 kwa watumishi na wazabuni. Kwa muktadha wa hoja iliyotolewa na kamati, azimio hili halijatekelezwa. Ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, azimio la Bunge lilitaka serikali kuhakikisha hadi kufikia mwezi Juni 2023 halmashauri zote 184 zianze kutumia mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato ya Tausi. Hata hivyo, hadi kuwasilishwa kwa taarifa hii ya kamati, Bado kuna halmashauri 15 zilizopo katika mikoa ya Kigoma na Singida ambazo hazijaanza kutumia mfumo huu. Jambo hili ni kinyume na maelekezo ya Bunge na linatoa viashiria vya upotevu wa mapato yanayokusanywa katika halmashauri hizo, kwa kuwa mfumo wa awali wa ukusanyaji wa mapato ulionyesha udhaifu. Kwa upande mwingine, kamati haijajulishwa idadi ya maafisa masuhuli ambao wamechukuliwa hatua kwa kukusanya mapato nje ya utaratibu wa kisheria na ambao wapeleke fedha hizo benki, kwa kuwa utaratibu huo ni kinyume na matakwa ya kifungu cha 42(2) cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 ambacho kinaeleza kuwa stakabadhi zote zinazohusiana na mamlaka ya serikali za mitaa zitalipwa katika akaunti ya benki au akaunti iliyothibitishwa na mamlaka hiyo. Matumizi yasiyofaa katika akaunti ya amana. Mheshimiwa Spika, lengo la agizo hili lilikuwa ni kuwa katika matumizi mabaya ya shilingi bilioni 9.74 kutoka katika akaunti za amana za halmashauri 81. Hadi CAG anawasilisha taarifa yake ya uhakiki kwa kamati, halmashauri 19 zilizokuwa na hoja ya jumla shilingi bilioni 1.43 zimewasilisha vielelezo na kuhakikiwa na CAG, na jumla shilingi bilioni 2.57 zilizohojiwa kutoka halmashauri 35 zimerejeshwa. Hata hivyo, bado kuna wakurugenzi wa halmashauri 27 ambao hawajarejesha fedha zilizochukuliwa kutoka akaunti ya amana zenye jumla kiasi cha shilingi bilioni 5.74 kinyume na maelekezo ya Bunge. Upotevu wa mapato katika mfumo wa kielektroniki ya kukusanya mapato. Mheshimiwa Spika, upotevu wa mapato unaotokana na matumizi yasiyo sahihi ya mifumo umekuwa ni tatizo sugu linalosababishwa na kutokuwepo kwa uwajibikaji. Katika hoja hii, kamati haijaridhishwa na taarifa iliyowasilishwa kwa kuwa serikali haijatoa maelezo yoyote juu ya namna kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kilichohojiwa kinaweza kurejeshwa. Aidha, uthibitisho wa vielelezo kuhusu lazima wa kufanya marekebisho hayo kwenye mifumo kwa halmashauri 17 kati ya 27 zilizohojiwa havijapatikana na havijawasilishwa kwa CAG kwa ajili ya uhakiki. Vilevile, serikali haijatoa orodha ya wakurugenzi waliohusika na hasara hiyo kwa kufuta na kubadilisha miamala ya mapato iliyopo katika mfumo bila uthibitisho wowote. Hasara ya kifedha kutokana na vitendo vya taasisi za serikali dhidi ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, katika azimio hili taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi na halmashauri zilihusika. Kwa upande wa mfuko wa bima ya afya, yani NHIF, bado kuna kiasi cha shilingi bilioni 1.56 ambacho hakijalipwa kwa halmashauri kutokana na huduma za tiba zilizotolewa kwa wanufaika wa mfuko huo. Aidha, hadi kuwasilishwa kwa taarifa hii, kiasi kilicholipwa kwa halmashauri zinazodai ni shilingi milioni 738 tu, ambacho ni sawa na asilimia 33 tu ya kiasi chote cha shilingi bilioni 2.5. Kuhusu bohari ya madawa MSD, azimio la Bunge lilikuwa ni kuitaka serikali kupeleka dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.7. Hata hivyo, majibu yaliyotolewa na serikali hayajalenga kabisa katika kujibu hoja ya msingi ya dawa na vifaa tiba, hivyo havijapelekwa katika halmashauri husika na kwenye TAMESA. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya jumla ya taarifa ya CAG. Mheshimiwa Spika, mbali na maazimio ya Bunge 12, serikali ilielekezwa kafanyie kazi taarifa nzima ya CAG. Haya ndiyo matokeo. Mheshimiwa Spika, bado kuna changamoto kubwa ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa. Ripoti ya CAG iwasilishwe bungeni mwezi Aprili.
Ile nzima ya LAC ambayo yametekelezwa kikamilifu. Hali hii haitoi taswira nzuri kwa utekelezaji wa halmashauri zetu, kwa kuwa kutokutekeleza kwa mapendekezo haya kunaashiria kujirudia kwa matatizo yaliyobainishwa na CAG kila mwaka wa fedha, pamoja na kutothamini kazi nzuri inayofanywa na jicho la Bunge na Bunge lenyewe. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako makini ambao umewezesha kamati yangu kutekeleza majukumu yake bila vikwazo kwa kutoa maelekezo na miongozo thabiti kwa kamati. Mheshimiwa Spika, vile vile kwa namna pekee tunapenda kukushukuru na kukupongeza kuhakikisha jukumu la Bunge la kuisimamia serikali linatekelezwa kikamilifu na kuhakikisha kunakuwa na matumizi sahihi ya fedha za umma katika mamlaka za serikali za mitaa. Vile vile tunashukuru wajumbe wote wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa, na nichukue nafasi hii kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukaa hapa kuwashukuru kwa kura zenu mlizonipigia nikiwa sipo za kishindo. Mheshimiwa Spika, napenda vile vile kumshukuru katibu wa Bunge Bibi Nenela Mwihambi NDC kwa ushauri wake kwa kamati pamoja na wasaidizi wake wote kwa kuratibu shughuli za kamati na kufanikishwa kusoma kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, mwisho japo sio kwa umuhimu, kamati inatambua na kuthamini ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na kwa namna pekee kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ndugu Charles Kichere. Aidha, tunashukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI na maafisa wao wote kwa ushirikiano wanaotoa kuratibu shughuli za kamati pamoja na hizi changamoto kubwa sana tulizozielekeza hapa. Mheshimiwa Spika, nawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Ninaomba sasa bunge lako tukufu lipokee maoni ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa kuhusu utekelezaji wa maazimio ya bunge yatokanayo na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa kwa mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2021. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Asante sana.